Tulikuwa tunaomba angalau na sisi manispaa ya jiji tuangalie kwa kina, itutengenezee mitaro, pia ituwekee wafanya usafi wa kudumu, maana tunalipia tozo za usafi. Hofu yetu ni kupata maambukizi ya magonjwa ya mlipuko kikiwemo kipindupindu.
Hali ni kwamba tuna mzabuni ambaye huwa anabeba zile taka kuzipeleka dampo, ambaye halmashauri imetoa kwa ajili ya kuja kuwa anabeba taka anapeleka dampo, lakini nafikiri mpaka sasa hivi tuna miezi naye kama mitatu. Kwa hiyo hizo taka sasa hivi ambazo zipo ziko kama zina wiki kama mbili kwa sasa. Yule mzabuni sasa nafikiri kwa maelezo yake kwamba ile trekta aliyokuwa anaitumia imeharibika. Sasa sababu imeharibika, ile mbinu sasa ya kwamba atumie mbinu gani kawa bado hajaipata ufumbuzi. Lakini sisi kama soko nafikiri hiyo kazi iko kwenye halmashauri, kwa sababu ule mzabuni ni wa halmashauri. Sisi huwa ni kuweka pesa kwenye mfuko ule wa mzabuni wa halmashauri ili alipe mzabuni.
Mwanzo walikuwa wanasimamia wao wenyewe wa soko, lakini wakawa wanashindwa kusimamiana kwenye ile michango yao kwa ajili ya kulipia taka. Lakini baadaye tulilazimika kuwapelekea mzabuni ambao atakuwa anazoa, alafu wao watamlipa kwa mwezi. Maana wale wa mwanzo ilikuwa wanachangishana, wanalipia, ndio takataka zikatolewa. Kwa sasa hivi tuliunganisha na mzabuni ambao ameingia kabisa mkataba, yeye atakuwa anazoa alafu analipwa kwa mwezi. Lakini changamoto pia ambayo bado imeendelea kuonekana ni kwamba wafanyabiashara hawachangii navyo walivyokubaliana. Unakuta tunafika mwisho wa mwezi wamlipe huyo mzabuni, hela inakuwa iko nusu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaendelea kuhangaika nayo.